Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yani kama nawaona hivi mashabiki wa Ali Salehe Kiba, Alikiba, jinsi ambavyo wanajisikia baada ya Alikiba kuweza kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu Alikiba sasa hivi tumeona ameamua kuangalia upande wa pili pia wa michezo, na hii ni baada ya kuamua kusaini na kikosi cha timu ya Coastal Union kutoka pale mjini Tanga na kuwa mmoja wa wachezaji ambaye atawakilisha katika safu ya ushambuliaji. Ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana na kuleta story nyingi sana kwamba kwa nini Alikiba ameangalia huko, lakini majibu ni kwamba ni kwa sababu Alikiba amekuwa mmoja ya wapenzi wakubwa sana wa mchezo wa mpira wa miguu, akiwa ni shabiki wa timu ya Yanga kwa upande wa ushabiki, lakini saizi official ni mchezaji wa timu ya Coastal Union. Najua hiyo sio story tena kwako kwa sababu watu wanaifahamu na wanajua kile ambacho tunazungumza sasa hivi, lakini story imekuwa story baada ya majina ya kikosi cha timu ya taifa kutajwa, kikosi ambacho kitapambana na Uganda katika mchezo wa kufuzu katika mashindano ya AFCON Septemba 8 mwaka huu hapa 2018. Hapo ndo ambapo maneno mengi yameanza kutamkwa baada ya watu kutokuona jina la Alikiba pia kwenye safu ya ushambuliaji wa timu ya taifa ambayo imetajwa na mwalimu Emmanuel Amunike kutoka nchini Nigeria, ambaye tayari ametaja kikosi chake. Na katika safu ya ushambuliaji ambayo tulitegemea kuona jina la Alikiba kwa sababu amegeuka na kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, ni safu ambayo iko na mtu kama Thomas Ulimwengu, yuko Farid Musa, Shaban Idi Chilunda ambaye anachezea huko Hispania saizi, lakini yuko Yahya Zaid, yuko John Bocco kutoka Simba Sports Club pamoja na Mbwana Samatta kutoka Ubelgiji. Sasa ni safu ambayo iko imara sana na watu wengi walikuwa wanatamani kuona jina la Alikiba pia likichomoza tena kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini imekuwa tofauti sana. Kwa maana hiyo, baadhi ya watu wameweza kusema labda Alikiba apigwa chini na kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Lakini kwa upande wa kikosi kamili, upande wa goalkeeper yuko Aishi Manula, yuko Mohamed Abdirahman, lakini pia yuko Beno Kakolanya. Upande wa defenders yuko Shomari Kapombe, yuko Vincent Andrew, yuko Kelvin Yondani, Erasto Nyoni, Hassan Kesi, Gadiel Michael, Agrey Morris, Abdi Banda. Lakini kwa upande wa midfielders yuko Himid Mao, yuko Mudathir Yahaya, yuko Jonas Mkude, Simon Msuva, Shiza Kichuya, Rashidi Mandawa, Hassan Dilunga na Faisal Ismail Leone upande wa midfielders. Striker ndo ambao wanafungwa na Thomas Ulimwengu, Farid Musa, Shaban Idi Chilunda, Yahaya Zaid, John Bocco, Mbwana Samatta. Ni katika kikosi ambacho kinaenda kuvana na timu ya taifa ya Uganda The Cranes katika mashindano ya kufuzu AFCON Septemba 8, 2018 ndo mchezo ambao utachezwa chini ya kocha ambaye anafahamika kama Emmanuel Amunike na wasaidizi wake Hemedi Morocco pamoja na Emeka Amadi. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo imekuwa. Kwa upande wako, unafikiri Alikiba alikuwa na deserve kuweza kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, au muda wake ulikuwa bado kabisa kuweza kuingia kwenye kikosi hicho? Tupia comment yako hapo chini, alafu taruka na comment yako itakuwa safi kabisa.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.